Online TV.
Hizi tunazungumzia sio milioni, hizi ni mabii na mabii na mabii.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 23 kimeendelea tena leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Shukuru kwa kuniona, kunipa nafasi niweze kuungana na wabunge wenzangu kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wote hapa waliopata muda wa kuchangia wamezungumzia la kwanza, kila aliyoanza anampongeza rais. Kwa nini tunampongeza rais? Mheshimiwa Spika, tunampongeza rais kwa sababu ana nia njema ya kuhakikisha anatua mama ndoo kichwani, na ndio maana kwenye wizara hii ameongeza fedha kutoka bilioni 708 za mwaka jana, mwaka huu ameongeza bilioni 756. Hizi tunazungumzia sio milioni, hizi ni mabii na mabii na mabii. Ndio maana tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tunampongeza aliyokabidhiwa hii wizara, amekabidhiwa kijana wetu waziri. Waziri huyu anaitendea haki wizara, anasimamia vizuri pamoja na naibu wake waziri. Lakini vile vile wako watendaji wake, yuko katibu mkuu wa wizara na naibu katibu mkuu na watendaji wote walioko mikoani, walioko wilayani, akiwemo wa mkoani kwangu Njombe na wilayani kwangu Njombe. Aweso, kweli wewe umekabidhiwa dhima hii ya kuhakikisha unamtua mama ndoo kichwani. Ombi langu waziri, mabii hayo uliyokabidhiwa yanayokwenda huko kwetu kwenye majimbo yetu yasimamie vizuri, yasiliwe. Na kazi hiyo naiweza kwa sababu umedhamiria, tunakuona una nia njema, tunakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Spika, katika miradi ile 28, katika miji 28 na mji wa Makambako umo. Katika mji wa Makambako tumepewa katika miradi 28 B mabii 42. Sasa utakaposimama hapa, wana Makambako wana hamu kukusikia. Miradi hii inaanza lini? Useme. Na utakaposema waambie wana Makambako kwamba sasa, maana mradi huu mkubwa wa Makambako unahudumia kata 9. Kata 9. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, utakaposema katika kata 9, kata moja ya Mloa inaitwa Mloa imo katika hizi kata 9. Katika fedha za kujenga tenki kubwa la kuhudumia, tenki moja linatakiwa liwe kule Mloa ambalo litahudumia katika kiwanda cha dawa kilichojengwa Makambako, litahudumia katika hospitali ya halmashauri yetu iliyojengwa katika kata hii ya Mloa na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo zimetengwa, tuliomba fedha zaidi ya bilioni 3 na milioni 300 kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu ili waanze kujenga tenki hilo kubwa ya zaidi ya lita 200,000 300,000 ili waweze wananchi wa Mloa kule waweze kupata maji, Mkolango, Ibumila na Idofi waweze kupata maji pamoja na kiwanda hiki cha madawa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nikubaliane na ushauri wa kamati ya maji na mazingira. Kamati hii imetoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, imeomba mradi wa bwawa la Mtera uanze ili kusudi uweze kuhudumia Dodoma. Tatizo la maji Dodoma ni kubwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Lusinde pale, Utakapokuwa unaleta Dodoma, utahudumia na vijiji vilivyoko njiani. Lakini vile vile ushauri wa kamati ulishauri pia Dodoma, kwa sababu bado tatizo ni kubwa, vichimbwe visima vya kutosha ili wananchi wa mji wa jiji la Dodoma, na kwa sababu nakuwa kwa haraka, waweze kupata maji. Lakini vile vile kamati ilishauri uvunaji wa maji. Mheshimiwa Spika, kamati imeshauri kuhakikishe kuna uvunaji wa maji, lakini mwenzangu amezungumzia pale. Sasa elimu hii tuanzie kwenu, tuanzie kwenye majumba ya serikali. Kamati imeshauri sana juu ya jambo hili. Tunampongeza mwenyekiti wetu wa kamati, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Kiswaga, na wajumbe ambao wametoa ushauri mzuri. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili halihusiani na kamati, linahusiana na watu wa nishati. Naibu waziri yuko hapa. Mheshimiwa Spika, kwangu kumekuwa na tatizo kubwa la umeme wa upepo Makambako. Wananchi hawa zaidi ya miaka 10 na kitu wamechukuliwa maeneo yao zaidi ya miaka 14, hawawezi kuendeleza kufanya jambo lolote. Serikali ilisimamisha kwa sababu walipata wawekezaji ambao watawekeza umeme wa upepo Makambako. Ni jambo jema, lakini mpaka sasa hakuna majibu. Nimpongeze sana naibu waziri leo nimemuunganisha, ameongea na wananchi wangu Makambako. Naomba yale uliyowaambia naibu waziri yatekelezwe, wapate majibu yale uliyowaambia, ili kusudi kama imeshindikana basi waweze kuruhusiwa kuendelea na mipango yao. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, tunapopongeza wote hawa ni lazima tugeuke tukuangalie spika unayeendesha, unayeongoza bunge hili. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoisimamia bunge, unayoisimamia serikali, ukishirikiana na sisi wabunge wenzako. Tuko pamoja na wewe, tutahakikisha shughuli za bunge hili zinakwenda vizuri. Mwisho, hili namrudia Aweso. Unajua Aweso, unajua Aweso waziri pamoja na naibu na timu nzima ya wataalamu, unapofanya kazi nzuri ziko changamoto, lakini katika changamoto simamia, songa mbele, zingine zitakulaumu. Songa mbele, unapatia kazi na kwenda vizuri. Huo ndio ukweli kijana. Kimbia, hakikisha majimbo yetu tunatua ndoo kichwani kama rais alivyokukabidhi. Baada ya kusema maneno haya, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana. Na wananchi wa jimbo la Makambako, baadhi ya maeneo maji tunapata, tunaendelea vizuri. Sitaki nitaje maeneo hayo, maji tumeshapata. Ombi tu, mradi mkubwa huu utakapohitimisha, uwaambie wananchi wa Makambako mradi huu utaanza lini kwenye jimbo langu. Nakushukuru sana Mheshimiwa.